Tumeona jana mmevurumisha pale ushindi mkubwa dhidi ya Mtibwa goli 5-0 kwa yai embe. Unafikiri ni kwa nini jana Simba anaondoka na ushindi mkubwa kiasi kile dhidi ya Mtibwa?
Kwanza nashukuru mchezo wa jana umeisha salama na hatuna majeruhi yoyote. Cha pili nataka nizungumze kwamba baada ya matokeo yaliyopita ya Azam, kiukweli ni matokeo ya mpira ambayo kila mshabiki ambaye anafahamu football, yale ni matokeo ya mpira na hatuwezi kumlaumu mtu kwa sababu ishatokea na ishapita. Jambo la pili nataka nizungumzie mchezo wa jana. Kiukweli ile inakuwaga inatokea popote pale, hata kama wewe ni umefungwa basi naamini anayekuja mbele basi ajiandae. Jana kwanza niwapongeze wachezaji, nipongeze benchi la ufundi, uongozi kwa kukaa na wachezaji na kuweza kuwaeleza malengo ya klabu ni nini. Na ndio maana unakuta jana mtu kapigwa goli nyingi kwa sababu ya muunganiko wa timu ambao tulikuwa tunaufikiria muda mrefu. Mara kwanza tulikuwa tunacheza lakini timu ilikuwa bado haijaanza kuelewana. Lakini nashukuru Mungu kadri mechi zinavyozidi kuchezwa timu inazidi kuimarika. Kwa hilo mimi siwezi kuongea sana kwa sababu Simba ni kawaida yetu. Mtibwa sio mara kwanza kufungwa 5. Nadhani tunarudia. Nakumbuka 2020-21 Luis Miquissone akiwa pamoja na kina Chama, hii ilishawahi kutokea. Kwa hiyo nadhani kama tunarudia, sio wageni kwetu Mtibwa. Ila anasema Mtibwa ni timu bora, ni timu nzuri. Yale ni matokeo ya mpira, yashapita, tunaangalia mechi inayokuja.
Na hii sasa inaweza ikairejesha Simba kwenye nafasi yake labda na akakaa kileleni pale, namna ambavyo ulivyoitazama jana.
Niseme ligi kuu ni kama mbio za marathon. Unaweza ukatangulia afu mwenzio aliyokuwa nyuma akakupita. Kwa hiyo ligi bado ndo kwanza mechi 8 mpaka mechi 10. Ligi ni bado mbichi sana. Tutakuja kuongea ligi itakapomegeuka, tutazungumza zaidi, lakini kwa mimi mtazamo wangu niseme bado tunajikongoja Simba, ila tunahitaji tufikie malengo. Tunahitaji kurudisha ubingwa wetu ambao tumeupoteza mwaka jana.
Sawa. Unaitwa nani?
Naitwa Saidi Omari, mwanachama wa Simba Chui.
Bwana, asante sana.
Asante sana.
Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.